Rejea kwa kishi.
Africans hatutaki mzaha.
Mmerejea na pointi 3.
Mambo yalikuwaje kule lakini mambo yalikuwaje Kongo?
Eh? No, alikuwa mazito, alikuwa mepesi. Alikuwa mepesi kwa sababu TP Mazembe kwenye uwanja wao sio timu nyepesi kabisa, sio timu nyepesi. Wao wanacheza kwa nguvu, wana ari, wanataka kuweka heshima yao. Kikubwa sana walikuwa wanataka kuweka heshima yao. Na Kongo nzima pale tulivyokuwepo Bujumbura, kila mtu alikuwa anajua kwamba Young Africans tunakwenda kufungwa. Na hata sisi tulikuwa na hofu katika dakika 15 za kwanza zilikuwa ngumu sana kwetu. Lakini wachezaji wetu pamoja na kwamba wengi wao, sio wengi, lakini baadhi yao walikuwa wanafunga. Lakini walipigania klabu yao, walipigania Tanzania na tumeweza kutokea kwa washindi.
Mpaka sasa hivi Young Africans tunavyozungumza ni anaongoza kundi kwa alama 13 bora. Pengine unalizungumziaje hili?
No, ni historia nzuri. Itatusaidia kuweza kuanza kucheza mechi zinazofuata nje ya Dar es Salaam, kwa maana away. Na hiyo itatuweka katika nafasi nzuri mchezo wa marudiano tukaweza tukafanya vizuri kwa sababu tutaufanyia hapa nyumbani.
Imekuwa ni tumezoea kumuona engineer peke yake akionekana kwenye michezo mingi ya Young Africans, lakini mchezo huu mliufungia safari timu nzima karibia.
No. Tuliamua kwamba tunadhamiria tumalize kwa ushindi. Na ndio maana Yanga sasa hivi tuko united, tuko wamoja sana kuliko wakati mwingine wote. Na umoja ni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Hivyo sisi watu wasituchezee, tuko imara, tumejikinga vizuri sana. Tuko pamoja sana. Na kila mtu ambaye atasogea mbele yetu amshukuru Mungu tu.
Sawa. Mheshimiwa, ukiacha pigo la ushindi ambalo mmewapa la uwanjani direct kwenye pitch TP Mazembe, tutegemee kuna pigo la nje ya uwanja Mazembe waweza kukutwa nalo baada ya safari yenu wote ile?
Msio na haraka wa Tanzania, msio na haraka. Tuna mambo mazuri yanakuja. Na mimi kwa sababu sio msemaji wa Young Africans, nisingependa niseme yale nayajua, nayo mengi kichwani, nayajua, lakini siwezi nikasema.
Sawa, lakini Kizumbi anakuvutia kwa namna fulani.
Nasema hivi, nayajua mengi ambayo yatakuja, tena ni mazuri mno kwa Young Africans. Nataka niwaambie tu Young Africans wakae, yani wawe na amani kabisa katika nafsi zao, na Tanzania iwe na amani. Unajua sisi ni waungwana, na waungwana wanapofanya vizuri nchi hutulia. Na sisi waungwana, Young Africans ni waungwana, nchi yetu imetulia, na support yote hii tunampa vile vile Mama Samia, kwa sababu tumemuona jinsi gani anavyojitoa na kutaka kusupport football. Na kwetu sisi hatuangalii milioni 5, tunaangalia nia yake na dhamira yake. Ni kitu kikubwa. Ametuheshimisha sana watu wa mpira wa miguu. Mama Samia ametuheshimisha sana, na sisi tunamrudishia heshima kuambia kwamba Young Africans ni timu ya kwanza kuingia robo finali katika mashindano ya mwaka huu. Tena robo finali tukiwa juu ya kilele.
Sawa,
Nafikiri tumemaliza jamani. Nataka nikafuturu na mimi.
ukiacha kufuzu hatua ya robo finali, aina ya wapinzani wote ambao wanaonekana mnakutana nao hapa
Naomba tumalize naye.
Bana, sisi haja yetu kucheza mpira tuweze kushinda.
mbele
Ndio kikubwa. Na tutashinda inshallah.
Tumalizie na hili, ungetamani robo finali Young Africans waweze kukutana na timu gani?
Naomba tumalize naye.
Sisi timu yote ile itakayo, kwa sababu ni draw, timu yote itakayokuja mbele yetu tunayo.
Tarehe 16 mna mtani.
Tarehe 16, bwana wewe unaniambia timu gani tena bwana?
wanajulikana, wapinzani wamejulikana
Na jana tume
Tuzungumze mambo ya maana. Tarehe 16 kuna maana gani? Hebu niambie, ngoja.
Ngoja ngoja. Ngoja tumsikize mzee.
Ngoja, tusemeni ile ukweli. Wewe forward line ile. Huku kuna mzee Shabalala. Huku kuna mzee Salum Kapombe. Katikati kuna mzee Josh nani Onyango. Sasa hebu niambieni, sasa si mauaji tu hao jamani. Sasa tu ya kuzungumza, sisi tuzungumzie sasa hivi mambo ya mbele huko makubwa. Haya sio mambo makubwa.
hapo kwenye mbele
Lakini
Hawana ubora.
mheshimiwa.
kufa maki mtani atateketea.
Wewe unasema wewe, lakini ndio kupona kwake ni kudogo sana.
Sasa tutarajie kile ambacho tulikuona kabla ya mchezo.
Umesema kuna wazee.
Tuliona Young Africans pamoja na uongozi mlikuwa na vibe kweli kweli katika uwanja wa pale Lumumba. Tutarajie tutaliona pengine tarehe 16.
Kubwa, mtaliona nyingi tu. Yaani tulikuwa tumefurahi. Sisi tulifurahi kabla ya mechi. Ingawa mechi ilikuwa ngumu, lakini tulifurahi sana.
Sawa.
Tumeenjoy. Tumeenjoy sana.
Mheshimiwa, pale kuna USM Alger, kuna Pyramids, lakini pia
Bana yeye nakwambia hata nani aje. Jamani hii mbona mko hivyo? Kwani hamuijui Young Africans? Hamkuona kwenye ugeni timu ambayo inakwenda kushinda ugenini? Hebu niambie katika mashindano ya mwaka huu timu gani ya Tanzania imekwenda kushinda ugenini? East Africa usiseme ni ugenini, sisi tumetoka nje kidogo ya East Africa.
Kwa Vipers Uganda karibu.
Sasa pale sio kama sisi tu wale. Wale si kama